Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika mayai pamoja na slesi, yai la omlet. Ni rahisi kufanya na ni zuri sana na ni tamu sana. Basi katika matayarisho nimetumia mayai matano, si lazima utaweka kiasi chako. Halafu nimetumia kitunguu maji nimekatakata, nitatumia kijiko kimoja, pilipili boga kijiko kimoja, korianda kijiko kimoja, na hiyo ni nyanya moja ndogo nimeikatakata slisi kama hivyo. Halafu nimetumia pilipili manga kidogo, nitaweka na chumvi kidogo. Hapo hivyo vitu utaweka kiasi chako ambacho wewe utatumia katika mchanganyiko wako wa mayai. Nimetumia na slesi mbili za rangi ya brown, lakini unaweza kutumia nyeupe ama zozote ambazo wewe mwenyewe unapenda. Basi utachukua hivyo vitu kidogo kidogo utaweka katika yai lako, ama utatia vyote wewe mwenyewe utakavyopenda saizi yako. Itategemea na mayai utakayotumia ama kupenda kutia hizo mboga mboga zako kama hivyo. Ukishaweka hivyo vitu hapo, utachukua pilipili manga kiasi utatia na chumvi utachukua kiasi utatia. Kama unavyoona mie nimefanya hapo. Siwezi kuweka kipimo cha chumvi kwa sababu ni chumvi natia kidogo tu, na pilipili manga nimetia kidogo vile vile. Kwa hiyo utakapotia hivyo vitu utalipiga yai lako vizuri kama hivyo. Umeona? Ni rahisi kufanya wapenzi, halafu ili yai watoto wanalipenda na we na uhakika utalipenda. Ni zuri sana. Basi utachukua slesi zako zile mbili, utapaka ketchup yako. Utapaka tomato yako ya ketchup. Nimetumia hiyo hapo mimi. Kisha paka kama hivyo, utachukua frying pan utaweka jikoni, utachukua siagi utaweka, lakini si lazima kutumia siagi, unaweza ukatumia mafuta vile vile ukapaka frying pan yako kama hivyo. Usitie mafuta mengi, utatia tu kiasi, utabrush vizuri katika ile frying pan. Alafu utachukua zile slice zako utaanza kuweka hapo. Utaziweka, zikishakuwa zimepata, utazikausha kidogo upande huo, utageuza tena upande wa pili. Itategemea hapo, ukitaka ziwe crunchy ziwe kavu, utaendelea kuzipika hapo mpaka uzifanye ziwe kavu kidogo. Lakini mimi nimependa kufanya hivi, sikutaka ziwe kavu sana. Kwa hiyo hapo utazipika hizo slesi zako kidogo, halafu utazitoa slesi, utaongeza tena bata au mafuta yako utakayotumia. Halafu utachukua lile yai utaliweka hapo ambalo umelipiga. Ni rahisi, ukiamka asubuhi mwenyewe unasikia mimi mikate nitakula na nini, unatengeneza yai lako zuri kama hilo. Basi unakula na kunywa na chai yako fresh kabisa. Basi ukishaweka yai lako, utachukua zile slice utaweka, likishaanza kuiva na kukauka kauka upande huo chini, utaanza kulichukua la upande huu na upande huu, alafu utalipachikia hapo juu, lakini itategemea na slice zako ukubwa wake. Kwa hiyo inategemea kama ni ndogo ndogo, basi yai lako litafunika vizuri upande wa juu na chini. Mimi slice ni kubwa hizo na frying pan yangu ndo kiasi hicho, sikuweza kulifunika juu na chini, lakini latakiwa lifunike juu na chini ndo linakuwa zuri zaidi. Ukisha kulifunika utaligeuza upande wa pili baada ya kulifanya liwe kavu kavu kidogo kama hivyo. Umeona? Ukisha utalipika kidogo kama dakika mbili, litakuwa liko tayari na utalikata hapo, utaliona lilivyokuwa zuri. Basi wewe kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usiache kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na kama utakuwa umependa usiache kulike na kuweka comment yako hapo. Basi unaweza kula na pilipili ama kitu chochote ambacho mwenyewe unapenda. Shukrani wapenzi.